Point ni zaidi ya habari.
Na dada Jackline. Jackline, msalimie Simba mwenyewe, maana ulikuwa ndo ndoto yako.
Habari kaka Simba.
Salama, hali vipi?
Nzuri, nashukuru sana sana sana. Asante kwa msaada wako, asante kwa sapoti yako.
Nami nakushukuru sana.
Mungu akubariki, umeonyesha mfano mzuri, umeonyesha kitu cha pekee sana. Mimi nichukue nafasi hii kusema asante. Huu ni mwezi mtukufu, nakuombea Allah akuzidishie kila utakapotoa, kila utakapogusa na kila utakachofanya. Asante sana.
Inshallah, lakini pia nakuombea Mwenyezi Mungu abariki safari yako ya muziki ifanikiwe zaidi.
Ndio.
Najua mwanzo kunakuwa kuna vikwazo tofauti tofauti lakini naamini kwa nia njema unaifanya kujitafutia riziki, Mwenyezi Mungu naye atakuwekea wepesi ili izidi kufanikiwa kadri siku zinavyozidi kwenda, penye milango kufungika ifungue na ufanikiwe zaidi.
Ndio. Asante sana, naomba usinichoke, uendelee kunisapoti na mimi univushe.
Sijali.
Simba, we kwa Mungu uitwi na mluzi, we unaitwa na watu. We kwa Mungu Simba uitwi kwa mluzi, kuna watu watakufuata watakwambia unaitwa peponi.
Mwenyekiti, nashukuru sana bado tulikuwa na rekodi mpaka asubuhi. Rekodi mpaka asubuhi
Pole pole, nimeona vijana wako wanakwambia kuna mzigo mpya unatoka.
Kwa babangu tulikuwa na Jux jana tunarekodi sasa saa 1 yani hapa nakumbuka niwe ofisini.
Ndio. Mimi nilijua umekula daku saa 10:30 nikajua huyu atakuwa kachoka huyu. Basi shukrani kaka yangu, tuko pamoja na baadaye tutaomba wakina Dida wamfanyie interview dada.
Asante, asante. Sawa sawa.
Inshallah, inshallah, kila jambo heri shaka.
Tumemaliza kazi.